Oho, vita imekuwa mbichi kwa wasemaji hawa wawili, yani msemaji wa Young Africans na msemaji wa Simba Sport Club, namaanisha Ahmed Ally pamoja na Ally Kamwe tu baada ya basi ambalo lilikuwa likisadikiwa kwa muda mrefu kuweza kufika kunako katika kikosi cha Simba Sport Club, namaanisha basi aina ya Irizar ambalo limekuwa likizungumziwa kwa muda mrefu kunako katika klabu ya Simba. Sasa gari hili linasadikika kwamba limeshafika, lakini pia Ally Kamwe ameendelea kulipigia vijembe kwamba gari hilo limefika likiwa yuzi, lakini pia ameweza kuposti kunako katika mtandao wa Instagram na kuandika maneno fulani fulani hivi kama kejeli kuhusiana na gari hilo kwamba ni gari ambalo tayari ni yuzi, lakini pia ni gari ambalo ni bovu, kwamba lilivyofika tu limepelekwa moja kwa moja gereji. Sasa baada ya yote kuweza kutokea, kumbuke tu kwamba vijembe hivi sasa vimeweza kumfikia moja kwa moja msemaji wa Simba Sport Club, yani Ahmed Ally. Leo hii sasa Ahmed Ally ameamua kushusha mkeka wake kuhusiana na kile ambacho kimepostiwa na Ahmed Ally kuweza kumjibu Ally Kamwe. Sasa ameandika hivi kwenye mtandao wa Instagram akiambatanisha na picha hapo juu. Amesema hivi: mmeanzisha vita ya magari, sasa twendeni kazi. Mwaka 2012 Simba na Yanga tulipewa magari aina ya Yutong F11 na kampuni ya TBL ambayo ilikuwa mdhamini mkuu wa vilabu hivyo kupitia kinywaji cha Kilimanjaro. Hilo basi la kizamani mpaka leo Yanga wanalo, wamewapa Yanga Princess, wanahangaika nalo mvua yao jua lao. Mwaka 2021 Simba tukaamua kununua basi jipya aina ya Tata. Yanga nao wakaiga, wakaenda kichwa kichwa, wakanunua gari hilo hilo. Simba tukatumia basi hilo kwa muda wa mwezi mmoja tu, tukaachana nalo, tukanunua basi jipya aina ya Dragon ambayo tunayo mpaka sasa. Wenzetu bado wanakomaa na Tata yao, wakienda mikoa ya karibu kama Tanga hawaendi nalo, wanakodi mabasi kutoka makampuni mengine. Sielezi kwa nini nisije kuharibu biashara ya watu, tukiwa bado tunatamba na basi la kisasa na kifahari la Dragon tulionunua na fedha zetu wenyewe. Leo tunabadilisha basi na sasa tunaingia kwenye standard ya dunia ya Irizar. Kwa historia hii fupi unaelewa kwa nini nyuma mwiko wamechanganyikiwa sana na ujio wa Irizar, kwa sababu tumezidi kujitofautisha sisi na wao. Kioo cha mbele cha Irizar yetu mpya, unanunua gari la Yanga. Msiumie wenetu, waambieni mabosi wenu wabadilishe basi, contract za Irizar anazo. So ndivyo ambavyo ameweza kumjibu Ally Kamwe kutokana na vijembe ambavyo Ally Kamwe alivyokuwa akiviposti sana sana huko mtandaoni kwenye ukurasa wake wa Instagram kuhusiana na gari jipya au gari hilo la Simba kuweza kutoa kunako katika kikosi hicho. Sasa vijembe vimekuwa vikipigwa sana siku ya leo kutokana na kile ambacho kimeweza kutokea. Je, inakuwaje kutokana na hiki ambacho anakizungumzia Ally Kamwe? Na Ally Kamwe hizo picha na video anazitoa wapi? Na ingawa tu kwamba Simba wao wenyewe hawajapandisha hata picha moja ya gari hilo pamoja na video. Aha, dondosha comment zako afu tuambie kuhusiana na hiki ambacho wanagombania Ally Kamwe pamoja na Ahmed Ally. Ally Kamwe kuweza kulichamba au kutoa vijembe vikali dhidi ya gari hilo, lakini pia Ahmed Ally akiweza kulitetea gari lao. Aha, kumbuka mimi ni Saren na hii ni Mponela Update. Dondosha comment zako afu tuambie kuhusiana na kile ambacho kimeweza kutokea. Lakini pia kama hujasubscribe, subscribe ili uwe unapata taarifa zote ambazo zimekuwa zikifanya vizuri kila itwapo leo. Bye bye.